Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Uvuvi na Uchumi Bluu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa niaba ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Afisa Mdhamini Wizara ya Uvuvi na Uchumi Bluu, Waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa maustazi, waheshimiwa kina mama mbalimbali ambao wamehudhuria hapa kwa ajili ya kuja kulifanikisha hili. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, na mimi pia sina budi kuungana na wenzangu waliotangulia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutukutanisha hapa leo hii kwa pamoja tukiwa na lengo moja tu, kukumbushana yaliyo mema, kukatazana yaliyo mabaya, lakini pia vile vile kuweza kupata ukumbusho wa mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu na jamii yetu kwa jumla. Waheshimiwa mashekh, waheshimiwa waumini mbalimbali mliohudhuria hapa, aya zilizotangulia zilizosomwa katika Sura Al-Imran zinatosha kutuweza kutuaidhi sisi na kutupa picha kwa hili lililopo mbele yetu. Pale tulipotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba liwepo kundi miongoni mwetu lenye kusimamia mambo ya kheri, lakini pia vile vile kukatazana mambo maovu. Hii ni sehemu ya ibada, lakini ni sehemu ya ujumbe mzito sana ulioletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu. Lakini tukiendelea, umma huu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetofautiana na umma zilizopita kwa jambo hili, kwamba sisi tulibahatika kwamba lipo kundi miongoni mwetu ambalo linasimama katika kutuamrisha mema, lakini sambamba na hilo kutukataza yale ambayo hayafai. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo hapa tunaona picha na uhalisia wa kwamba sisi tumetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni umma bora. Ubora wetu umekuja kwa tofauti hii kwamba sisi tunaamrishana mema, lakini sambamba na hilo tunakatazana yaliyo maovu. Kwa hivyo hii ni tofauti yetu kubwa. Sasa umma zilizopita ziliangamizwa kwa mambo mbalimbali, lakini miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyoangamiza wao ni kile kitendo cha kwamba wao walijiachia moja kwa moja kufanya maovu, wakawa hakuna miongoni mwao aliosimama katika kuwakataza au kuwarudisha nyuma. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Walilaniwa kwa sababu gani? Kanu la yatanahawna munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun, kwamba walikuwa wao laana walioipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kile kitendo kwamba kila mtu alikuwa na uhuru wa kufanya nalo litaka baya, na hakuna mtu ambaye kwamba miongoni mwao alikuwa na sehemu ya kuweza kuwakataza kutokana na uovu ule au kutokana na ubaya ule. Kwa hivyo hapa tukapata tofauti kubwa sana sisi umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuwa ni umma bora kwa sababu hii. Kwa hivyo wale wakaangamizwa na umma mbalimbali zilizotangulia pia vile vile ziliangamizwa kwa mambo kama haya. Watukufu wa Islamu, mimi si mzungumzaji, lakini tu nilitakiwa kutoka ofisi ya Mufti nije kuungana na nyinyi kama ni sehemu ya kuonesha kwamba ofisi wanatambua hili ambalo kwamba lipo katika visiwa hivi vya Fundo na Uvinje. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya ofisi kuwaeleza kwamba sisi tunaelewa kazi inayofanywa na jumuiya hii ya Fundo na Uvinje ya kuweza kuwakutanisha Waislamu, ya kuweza kuwaweka pamoja Waislamu, kutoa mambo mbalimbali ya kheri, kukatazana mambo mbalimbali maovu ambayo kwamba yameenea katika jamii yetu. Watukufu wa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tuogope moto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, tuogope moto pamoja na vizazi vyetu. Kwamba hii katika kuogopa moto haitoshi tu kwa nafsi zetu, lakini pia vile vile tuwaite ahli zetu, watoto wetu katika kulingania maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuogopa adhabu zake. Ina maana nilichokusudia kukisema katika mazingira aliyoyaona hapa sasa hivi, nimeona ni baadhi tu ya wazazi, lakini siwaoni vijana, siwaoni watu wenye umri fulani Katika suala zima hili la kuweza kuhofishana mambo mbalimbali, ya kuweza kuamrishana mambo mbalimbali mazuri. Kwa hivyo tumeona kwamba kuna tofauti kidogo, kwamba tulitakiwa tuwepo hapa na watoto wetu na jamaa zetu na hali zetu katika kukumbushana mbalimbali mambo mbalimbali. Kwa hivyo watukufu wa Uislamu, pamoja na hili ambalo kwamba tumelizungumza, Uislamu unatuita katika mapenzi, Uislamu unatuita katika umoja, Uislamu unatuita katika mshikamano, Uislamu unatuita katika kutendeana haki na mazuri mbalimbali. Lakini hapa kama tutashindwa kuwatafuta au kuwaita watoto wetu na vijana wetu katika kuweza kushirikiana kupata mambo mbalimbali mazuri yenye kheri hapa, bado itakuwa tuna kazi kubwa kuweza kufanya ulinganifu kwa vijana wetu ambao kwamba tumewasahau majumbani kwetu. Sitaki nizungumze sana, muda si rafiki, nilitakiwa tu nitoe neno na pia vile vile nichukue nafasi kumkaribisha mgeni rasmi kuja kuzungumza na hadhara hii ya watu wa Fundo na Uvinje. Asalamu alaykum.